Yes, Komasa va mwana michezo mwenzetu, mambo vipi? Uko njema? Karibu kuna show za Data Sports. Jina langu naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako. Naomba uwe nami sako kwa bako ili usilelee matangazo yetu jadidi kweli kweli. Lakini kabla sijazungumza chochote kile juu ya Yanga kuandika rekodi kubwa kwenye mpira wa miguu barani Afrika, wacha nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae, na zile zenye aina ama matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu mno na bei ya kiwandani. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Ukinunua mabati kwetu utaletewa pia mpaka sebuleni kwako. Unasubiri nini? Fanya hivyo ili mambo yawe njema. Karibu, tunapigia story na mdogo wake Magoma, David Pasco, mzee wa friji bovu bana. Magoma Jigara, upo?
Aisee, kwa nini unaniita Magoma?
Ala, nilisikia mna ukaribu na udugu hivi kidogo.
Au kwa mambo ninayofanya?
Umekuwa kama vile mdogo wake Magoma.
Mimi nimenyoka. Nimenyoka. Bwana, Kijerumani sisi tunasema Guten Abend.
Ndio.
Hallo guten Abend. Hallo guten Abend.
Tafsiri yake?
Hello, habari za jioni.
Hello, mambo mazito hayo.
Hello guten Abend.
Bwana David Pasco, bana, tunakwenda kuzungumza historia ya Yanga wanakwenda kuandika na Wajerumani, na ndio maana hata wewe umezungumza Kijerumani.
Ndio. Nimekusalimia hivyo. Kabisa.
Yanga wanakwenda kucheza na Augsburg kutoka pale Ujerumani.
Ya.
Msimu uliopita hawa Wajerumani wasichukuliwe poa, walimaliza nafasi ya 11 Bundesliga, ligi miongoni mwa ligi 5 bora barani Ulaya.
Ndio. Ulaya.
Umeelewa vizuri eh? Wao wamemaliza nafasi ya ngapi? Ya 11.
Ya 11.
Wanakwenda kucheza na Yanga. Tunataka tusikie ni rekodi za aina gani ambazo Yanga wanakwenda kuandika, lakini pia watu wanataka wafahamu nini hasa Yanga watakwenda kukivuna kama faida kwenye mpira wa miguu.
Ndio. Kama ambavyo nilisalimia mwanzo, hello guten Abend, hiyo ni salamu ya Kijerumani kwa maana kwamba habari za jioni.
Habari za jioni, very sure David.
Sasa kwa nini nimesalimia hivyo? Kwa sababu Yanga wanaenda kuandika rekodi na historia nyingine.
Ndio.
Inakuwa timu ya kwanza ya Tanzania kucheza na timu kutokea Ujerumani ambayo inashiriki Bundesliga.
Ndio. Okay. Ndio.
Simba wao walikuwa rekodi yao tamu sana. Wao ndio ilikuwa timu ya kwanza kucheza na Sevilla ya Spain kwa maana La Liga Santander katika uwanja wa Benjamin Mkapa, chini ya kocha Patrick Aussems Uchebe, ulipigwa mpira mwingi sana.
Yes. Mkapa. Yes.
Simba almanusura washinde mechi, lakini baadaye wakaanza kujaza watoto, mechi ikaharibika.
Ndio.
Lakini sasa Young Africans wanaenda kutengeneza rekodi kucheza na Augsburg, timu ambayo inashiriki Bundesliga pale Ujerumani.
Yes.
Iko nafasi ya 11 hujakosea msimu uliopita. Ni timu ambayo pia wana rekodi tamu kwa sababu msimu uliopita walimchapa Bayern Munich Bavarian. Piga Bayern Munich bao moja cha nguruwe, bao moja cha nguruwe na kila kijarudi.
Bao moja 0. Very sure.
Unajua ni uchungu ule.
Yeah.
Hajarudi na walimchapa Bayern Munich akina Leroy Sane, Bayern Munich akina Serge Gnabry, Bayern Munich akina Thomas Muller, Bayern Munich akina Harry Kane.
Kwa lugha nyepesi unasema kwamba Augsburg walifunga Bayern Munich dume.
Dume. Dume kweli kweli ambayo ina wachezaji hatari kina Manuel Neuer.
Yes.
Lakini unakuja kuzungumza kitu gani kwa maana Young Africans wanaenda kucheza nao. Hii ni faida kubwa sana kwa Yanga.
Okay. Ndio.
Kwanza wataandika rekodi. Lakini pili, kama watawafunga Augsburg, ina maana kwamba Young Africans itakuwa timu ambayo itaandikwa zaidi pia barani Ulaya, kwamba kuna timu kutoka Tanzania East Africa inaitwa Young Africans iliwafunga Augsburg katika pre-season ambayo inafanyika, lakini pia kipindi ambapo Yanga wanashiriki michuano ya Toyota pale bondeni kwa Madiba.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Sasa kwangu mimi naweza nikasema ni habari nzuri na ni habari njema, lakini pia inaenda kuongezea credit kubwa Yanga katika masuala mazima ya soka.
Yeah. Ndio.
Lakini kingine ambacho kitavutia ni kwamba Yanga wanaenda pia kuwapeleka wachezaji wao kwenye sayari nyingine, kwa maana kwamba wachezaji wanapokuwa na perform wanaonekana zaidi, sio, naelewa vizuri, wanacheza bondeni kwa Madiba pale Afrika Kusini.
Yes.
Lakini pia kuna mawakala wengi bado wanarandaranda barani Afrika kwa sasa wakihitaji kupata ubora wa cream ya wachezaji bora kutoka Afrika.
Ndio.
Sasa Yanga kwa ubora walionao, unajua Yanga wana quality ambayo inaweza ikacheza na timu yoyote. Sasa kuonekana quality ile wanacheza dhidi ya Augsburg, alafu wakati huo pia kuna mawakala, maajenti wengi wanazunguka zunguka hapa Afrika.
Very sure Dave. Yeah.
Kuna wachezaji wanaweza wakapata malisho. Yaani kuna njia rahisi kabisa ya wachezaji kuweza kuonekana na kuweza kujitangaza.
Ndio.
Hata kama hawataenda Ujerumani, lakini wanaweza wakaenda nafasi timu nyingine labda Ufaransa, hata Uingereza na kwingineko. So to me it's a good platform kwa Yanga na naamini wanaweza wakaenda kufanya kitu kingine cha tofauti kabisa na wakaitangaza pia nchi, kwa sababu Tanzania inatazamwa, inacheza na timu Kutoka Bundesliga ya Ujerumani, Augsburg.
Ndio.
Tena wanaita Augsburg.
Yes. Yes. Ukitazama David Pasco, ni kama Yanga wanakwenda kuwakilisha wa Afrika, alafu Augsburg wao wanawakilisha bara la Ulaya kwenye huu mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo Waafrika wote wanakuwa wanaitazama Young Africans kwenye huo mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao unakutanisha marais wawili bara la Ulaya, lakini huku pia tunakutana na Motsepe na maanisha Afrika.
Naam. Ya.
Kwa hiyo hapa Yanga wanakwenda kuandika nini? Historia kubwa mno.
Historia.
Nataka tutazame namna ambavyo Yanga huenda watafaidika kwenye biashara zaidi, kwenye upande wa masoko zaidi kwenye haya mashindano. Unaona hiyo faida ikipatikana ya kibiashara zaidi?
Kwangu mimi biashara ambayo inaweza kupatikana pia ni investment, uwekezaji.
Okay.
Unajua wawekezaji kwa sasa hatuangalii tu kutoka Tanzania, hatuangalii tu kutoka Afrika Mashariki, tunaangalia pia wawekezaji kutoka bara la Ulaya, wale ambao wanavutiwa na style play ya klabu Young Africans, lakini pia na namna ambavyo wameorganize timu yao, lakini pia namna ambavyo wamefanya sajili zao, namna ambavyo wamemobilize pia wachezaji pamoja na kufanya fans engagement.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Young Africans wanaweza wakapata wakawavutia zaidi hata wawekezaji kutoka nje wakaja wakawekeza ndani ya klabu ya Yanga.
Yeah.
Unajua Yanga bado hawajaingia kwenye mfumo wa mabadiliko kwa sasa, bado zile hisa 49 kwa 51 hazijaanza kuweka out, na ukijaribu kuangalia Yanga wanaishi kwenye mfumo wa ufadhili na udhamini.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kama wakishakamilisha taratibu zote zile za uendeshaji wa kisasa, kwa maana mfumo ule wa transformation wa mabadiliko, ina maana wawekezaji watakuwa wanatamani pia kutoka nje kuja kuwekeza pia.
Ndio.
Sawa sawa, inawezekana.
Yes.
Na kingine ni kwamba wanaweza sasa wakawapata mashirikiano hasa katika kuuza wachezaji. Kwa maana Yanga wanaweza kawa wanawaproduce wachezaji wazuri, lakini wakawa wanapata pia mawakala ambao wanaweza kama maambasada zaidi kuweza kuwatangaza wachezaji na kuwauza pia.
Ndio.
So wanaweza wakatengeneza biashara nyingine kubwa ya kuweza kuuza wachezaji nje, lakini pia kutengeneza pia mifumo ya mawakala kuweza Yanga pia kuweza kupata mashirikiano na baadhi ya timu za Ulaya kuweza kupata wachezaji wao kiurahisi, tofauti na sasa ambapo unaweza ukatumia nguvu kubwa kwa approach. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa namna ambavyo Engineer Hersi Said ni mjanja mjanja, unaweza kusema ni mjanja alafu ni mjanja mjanja.
Yeah.
Unajua kuna mjanja alafu kwa maana brilliant, mtu ambaye ana ubongo mkubwa sana, thinking capacity yake ni kubwa, yani ana IQ katika masuala ya kandanda.
Yes. Mjanja mjanja. Yes. Okay.
Anapopata kaupenyo tu akaku approach dakika zake 5 tu mpe engineer, ame kill game, yani amemaliza.
Ndio.
Kwa hiyo engineer anaweza akatumia hiyo platform na mwisho wa siku Yanga ikawa na mashirikiano mazuri sana na baadhi ya vilabu barani Ulaya, sana sana Augsburg ambayo pia inashiriki ligi ya Bundesliga pale Ujerumani, na tunafahamu wachezaji wengi wa Afrika wanacheza pia katika timu ile, lakini pia hata timu nyingi pale za Ujerumani wachezaji wengi wanacheza kutoka Afrika.
Yes. Yes.
Ukiangalia Tunisia, Morocco, Nigeria, Senegal, wote wako pale, Ghana, wachezaji wengi wanacheza kule. Kwa nini Tanzania tusitoe wachezaji kwenda kucheza ligi Ujerumani? Lakini tuna wachezaji, tuna Yusuf Poulsen ambaye ni raia huyu, ambaye ana raia pacha huyu, mtoto wa Tanga tu.
Yeah. Yes.
Yeye anasakata kandanda RB Leipzig. Yeye anasakata kandanda huko huko. Kwa hiyo unaona namna gani kwamba tuna uwezo pia wa kupeleka sasa watu asili, unajua asili na ile pacha, kwamba mtu kabisa kutoka Tanzania, mama Mtanzania amezaliwa Magomeni, mtoto amezaliwa Magomeni, anaenda kucheza Ujerumani, kwa hiyo inavutia sana.
Yes. Ndio. Ukitazama David Pasco kwenye uzania wa huu mchezo Yanga na Augsburg kutoka Ujerumani. Yanga kutoka Tanzania ndiyo bingwa. Augsburg yeye alimaliza kama nafasi ya 11. Lakini kwa kulingana na ubora wa ligi, thamani za wachezaji, Yanga hapa bila shida wala shaka, hata kama wao ni mabingwa kwenye ligi wanayotoka, lakini wanaingia kwenye huu mchezo kama underdog.
Hapana, hawataingia kama underdog kwa sababu nimejaribu kuangalia mechi nyingi, hata Orlando Pirates amecheza na timu za Ulaya naye kashinda mechi zake.
Yeah.
Unajiuliza kwa sababu hii ni pre-season. Unajua kipindi hiki bado wachezaji hawajafunguka wa timu zote.
Yeah.
Ni kwamba wachezaji wametoka mapumziko. Ukiangalia bado hawajagain ile momentum, lakini pia hawajapata kitu inaitwa fitness, kwa maana kwamba fitness level ya wachezaji, physique hawajakuwa sawa.
Momentum, yes.
Kwa hiyo hawataingia kwenye mchezo ule kama kucompete as kucompete kama ile kwenye mechi kweli kweli.
Yeah.
Wachezaji wanaingia kwanza kwa ajili ya kurefresh, lakini pia kuendelea kuanza kugain ile fitness level. Kwa hiyo to me haitakuwa ni mechi tough kama ambavyo watu wengine wanatarajia, kwa sababu ni kwamba bado timu zote ziko kwenye pre-season. Kumbuka Yanga bado hawajacheza mchezo wowote mpaka sasa wa kirafiki ambao Unaweza ukasema na wao wamekamilika kwa kiwango cha kutosha kwa upande wa fitness level yao.
Yeah.
Kwa hiyo hawawezi wakaenda wakatumia ile wanasema high level ya fitness au high level ya kukimbia uwanjani, hawataweza kufanya hivyo. Watakuwa wanacheza aste aste ili wasiweze wakajiumiza, kwa sababu wanasema hivi, unapokuwa haujakamilisha na kuweza kukaa sawa katika level ya fitness, hauwezi ukakimbia distance kubwa sana uwanjani, kwa sababu unaweza ukachanika paja au ukachanika msuli, au wengine wanasema kwamba unaweza ukapata injuries ambazo hazikutarajiwa.
Ndio.
Kwa hiyo hawatatumia energy hiyo, na ndio maana utaona pia kutakuwa kuna break ile ya cooling body.
Yes.
Cooling body kunaweza ukawa na break hata mbili kuhakikisha basi wachezaji hao hawapati ile kasi kama ambavyo tungezoea kuona kwenye ligi au michuano tofauti tofauti ambayo ina makombe. So to me, Yanga waweza wakaingia kama underdog, wataingia tu kama timu giant ya Tanzania. Wale Augsburg wataingia na wao kwa ajili wanaenda kutafuta fitness level yao.
Yes.
Kocha anaenda kutengeneza kuangalia kikosi chake kwenye pre-season amegain kitu gani kwa upande wa Yanga, na pia kwa upande wa Augsburg, na yeye pia atakuwa na maingizo mengi sana mapya. Je, mifumo wachezaji wameshaweza kuicapitalize mapema kabla ya kwenda kuanza ligi kuu? Kwa hiyo kwa wao wanaenda kutumia kama darasa kuelekea ligi husika kwa upande wa timu zao.
Ndio. Bana, kama unaendelea kujenga wakati huu na unapojenga kuna changamoto ya chumvi chumvi, magadi, lakini pia nyumba ambayo umeitengeneza imekamatwa na fangasi, ukuta wako ule au stable, kila ukiupiga rangi inabanduka, lakini pia umetengeneza kisima chako vizuri kinavujisha maji, umejenga mjengo wako wa kisasa, bati haionekani, wana tunasema mijengo ya kisauzi, lakini inavuja kama nje. Vipi umepiga zege yani kwenye ghorofa yako, lakini unyevunyevu unapenya mpaka ndani. Waone Kipingo Enterprises wakupatie Kipsil Finish PVA. Hii utaitumia kwenye kuskim kwenye jengo lako, kisima chako na kokote pale, utatengeneza uimara zaidi na muonekano wa nyumba yako utakuwa bora. Majirani zako watajiuliza kwa nini unaendelea kuwa imara wakati wao nyumba zao hazina uimara huo, zinabomoka bomoka ovyo na zinavujisha maji. Basi Kipsil Finish PVA ndiyo kiboko. Wasiliana nao ama fika walipo bwana, maeneo ya Mabwe Pande, njia panda ya polisi. Ukifika hapo utapata huduma nyingine bora zinazohusu muonekano wa nyumba yako, maana vifaa vya ujenzi vyote pia vinapatikana hapo. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye David Pasco, mzee wa friji bovu, ndugu yake wa damu kweli kweli, mzee wetu Magoma. Nyuma ya kamera yuko Odo Nur. Tukutane tena muda na wakati mwingine, wailalika masalam.